Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Tunaendelea kupeana update za watu walioitwa kwenye usaili kwa upande wa Tume Huru ya Uchaguzi kwenye hili zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na kwa sasa baada ya kutoa update kwa upande wa halmashauri ya Shinyanga au kwa mkoa wa Shinyanga, bado naendelea kukupa update, na this time around tumepata tena orodha ya watu walioitwa kwenye usaili kwa upande wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kumbuka baada ya uboreshaji utakaofanyika kuanzia tarehe 5 mkoa wa Kagera pamoja na Geita. Baada ya hapo atakaofuata ni mkoa wa Shinyanga pamoja na Mwanza. Sasa hii mikoa tayari imeanza kutoa majina katika halmashauri mbalimbali. Nimeshatoa video ya kwanza inaonyesha kwa upande wa Shinyanga, lakini nitaendelea kutoa pia halmashauri mbalimbali ndani ya Shinyanga. Na this time around nimepata pia orodha ya watu walioitwa kwa upande wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Sasa nataka nikusomee hili tangazo ili ujue tarehe na wakati na nini, ili na wewe kama uliomba kwa upande wa Mwanza uweze kuona kama umo katika ile orodha. Lakini kabla ya hiyo orodha lazima nikupe vigezo na masharti ambavyo unatakiwa uwe umevizingatia. Tangazo la kuitwa kwenye usaili, anasema afisa mwandikishaji jimbo la Nyamagana anapenda kuwataarifu waombaji wote walioomba kazi ya waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometriki kuwa usaili utafanyika tarehe 5 Agosti. Sawa? Kwa hiyo usaili kwa upande wa Mwanza utafanyika tarehe 5 Agosti. Kumbuka leo ni tarehe 3. Katika chuo cha Mtakatifu Agustini Sauti Malimbe wingi 14 na 15 kuanzia saa 2 asubuhi siku ya Jumatatu. Wanasema kwamba wasailiwa wanatakiwa, wanaoitwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia maelekezo yafuatayo. Cha kwanza, wanatakiwa wafike tarehe 5 Agosti 2024 katika chuo cha Mtakatifu Agustini Sauti kuanzia saa 2 asubuhi. Lakini cha pili, kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha mkazi, lakini hati ya kusafiria, leseni ya udereva na barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa. Lakini sifa nyingine ni kwamba kila msailiwa atajigharamia chakula, usafiri na malazi. Lakini sambamba na hiyo pia kwamba kila msailiwa azingatie tarehe na muda mahali alipopangiwa kufanya usaili. Alafu pia waombaji ambao majina yao hayakuonekana katika tangazo hili wasisite kuomba tena pindi nafasi za kazi zitakapotangazwa na kuzingatia masharti ya tangazo husika. Orodha wanaoitwa kwenye usaili yanaambatanishwa na tangazo hili. Sasa hapa ndo kuna orodha ya watu wote walioitwa kwenye usaili huo. Na hii pia nitaweka kwenye linki hapo kwenye description uweze kutazama kama na wewe uko miongoni mwa watu. Wanasema orodha walioitwa kwenye usaili nafasi za waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kwa ajili ya zoezi la uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura 2024. Kwa hiyo orodha ni ndefu, iko hapa kwa upande wa Mwanza. Kwa hiyo unaweza hii link utaidownload ili tangazo na kuona kama jina lako ni miongoni mwa ambao wameitwa katika usaili huu. Orodha ni kubwa, lakini cha msingi ni kukumbuka kwamba hili zoezi litafanyika kuanzia tarehe 5. Kama utakuwa na swali hapo, labda utaniuliza au utaniandikia kwenye comment niweze kukusaidia. Orodha ni kubwa, iko about watu kama kwa Mwanza wako watu ni wengi sana, 800. Yes, watu wanaenda mpaka 1000 na kitu. Nafikiri unaweza ukaona kwamba namba iliyoitwa ni kubwa na wako watu 1227. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia mapema na ukawahi kwa sababu usaili ni tarehe 5. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.